Naye Malunda Simba, katibu wa tawi la Simba moja Kigamboni. Mzee wangu,
Kwa jina naitwa Malunda Simba kutoka tawi la Simba moja Kigamboni. Yani nacheka sana.
kwa nini mzee wangu?
Yani nacheka sana. Nimeona leo Utopolo leo wamefungua presi. Wametisha presi kwa ajili ya kuizungumzia Simba. Unajua Simba ni kubwa sana, yani dude kubwa. Yani kama ni dude kubwa, dude kubwa. Wameamua sasa Yanga kuita presi kuizungumzia Simba. Si mwingine Manara na Bumbuli. Anasema wanavyo vigezo kama 9 au 10 vya kuizungumzia Simba, eti Simba inapendelea. Cha ajabu sasa. Yaani nacheka sana, cha ajabu sasa. Wakati tunaanza ligi, Manara huyo huyo alisema hakuna kuzungumza chochote kwenye press yoyote wala kwenye TV wala kulaumu marefa. Leo wameunda kamati ya kulaumu marefa kwenye ligi ya Tanzania. Huyu ni Manara na Bumbuli. Hili linanichekesha sana. Utopolo ni shida. Nashangaa povu linawatoka la nini? Kuongoza wanaongoza wao. Povu tena la nini? Hii ni ajabu. Mpira wa Tanzania. Manara kulikoni? Kulikoni? Au baba kakukimbia? Maana babako ndo ashaondoka, tushamtimua kule. Hayupo tena. Kwa sababu huyo huyo Manara alisifia sana Yanga kwamba Yanga ni mzuri, Yanga ni bora sana. Lakini cha ajabu leo amefungua press kwa kuizungumzia timu ya Simba. Jamani, Simba ni kubwa, yani ni dude kubwa duniani. Na kweli tunaamini Simba ni kubwa. Kwa sababu tumeona hata kwenye swala la uwekezaji, masuala ya TFF na ndugu zangu hao wajomba zangu, au sio bwana? GSM, tumeona kilichotokea. Wenyewe wanamwaga manyanga. Mimi nasema mama ameupiga sana.
Mzee wangu, ni kwamba press tumeiona, lakini zimezungumziwa vitu vingi sana. Simba kupendelewa, Simba kuongezewa dakika nyingi pale mechi ambapo inaisha, dakika zile za kuongeza nyongeza, lakini pia wamezungumza upande wa marefa hawakufea, bodi ya ligi hawakufea. Hayo ni maneno ya Sunday Manara akiwa na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli. Mashabiki wa Simba na wewe kama katibu wa tawi la Simba moja Kigamboni, mmepokeaje tuhuma hizi ambazo zimeletwa moja kwa moja kwenye klabu yenu? Inapendelewa, mnapewa magoli ya mchongo, mnashinda kimchongo mchongo. Haya, mnapokeaje hizi lawama zote, tuhuma zote ambazo zinakuja kwenu na TFF pamoja na bodi ya ligi?
Sisi kama wana Simba, mimi kama kiongozi wa Simba Simba ya Kigamboni, Simba moja, nasema kwamba haya ni maneno ya kimpira. Mpira una mambo matatu. Sawa, mpira una mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Sasa haya ambayo yaliyomkuta Manara na Bumbuli, hii ni kichekesho. Mpira tunaupeleka wapi? Unataka ufananishe mpira wa Simba na mpira wa Yanga? Hivi ni vitu vya ajabu kabisa. Hakuna mpira unayefanana, sababu kila timu inacheza kimfumo wake. Hata pale yale maamuzi ambayo yanatolewa ndani ya uwanja, hawa marefa hawezi akafanana yale maamuzi, kila mmoja na maamuzi yake. Sawa, wanalalamika kwamba wanapendelewa Simba. Wao wamesahau kwamba ile mechi ya Namungo, Faisali naye alisema amepigwa kwa nyuma, lakini hajapigwa, wakaweka penati. Tuliona na JKT hawa timu ya Ruvu Shooting ya Masabwile. Mayela alipiga mpira wakaambiwa penati, kanawa yeye. Sasa haya nayo upendeleo, mbona si hatusemi? Nashangaa povu la nini linawatoka kina Manara? Manara povu linakutoka la nini? Wakati wewe ndio unaongoza ligi na ulisema mimi kupoteza ubingwa mwaka huu mtahama nchi. Sasa tuone nataka kuhama. Tunakupiga na ubingwa tunachukua. Huyu mama tumsifu. Unajua mama yetu bwana anaupiga mwingi sana. Anaupiga mwingi sana.
Nani Babra?
Babla. Babla bwana, Babla ameamua kusema ukweli. Unajua kwenye ukweli unauma. Labda tu niseme kwamba haki imeshinda. Haki imeshinda. Kwa nini nasema haki imeshinda? Haiwezekani timu 15 waiogope timu ya Simba.
Simba tu ni moja, wao wako 15. Simba ni kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Hii ni hatari. Tunaupiga mwingi na Babla anaupiga mwingi. Mama, big up sana.
Unahisi hizi mechi mbili ambazo Simba amecheza, hizi mechi mbili za ligi za mwisho, hizi zitakuwa kidogo zimempa pressure kidogo mtani kuona sasa huyu anasogelea, gepo lilikuwa pointi 10 likasogea pointi 8, walivyo Simba kushinda juzi zikawa 5. Unahisi kama pressure sasa hivi kwa mtani anayo na ndio maana yote yanaibuka haya?
Hizi mechi mbili ambazo tumezicheza zimemfanya mtani awe na pressure. Kwanza tumeshinda. Hii ndio imemfanya mtani awe na pressure. Kule kushinda kwetu sisi, yeye anaogopa sana kwa sababu tulikuwa tunaongozwa kwa pointi 10, sasa hizi zimebaki pointi 5. Ndio maana Manara na Bumbuli povu linawatoka. Povu linawatoka. Mpira wetu tuliocheza mechi hizi mbili tumeupiga mwingi. Baada ya kupiga mwingi na kushinda, ndio sababu ya Yanga wanatoka povu na washabiki wa Yanga wanatoka povu, akiwepo Haji Manara na Bumbuli. Wakaunda kamati ya marefa. Wao watakuwa na kamati ya marefa kuandaa taratibu zote za uwanjani. Ni ajabu, haijawahi kutokea kwa Manara.
Kwa hiyo Manara na Bumbuli wanaunda kamati ya marefa au kamati ya kuwaripa marefa, ili mradi bwana bwana acheni hivyo bwana.
Nacheka sana. Mimi naona hii kamati ya kuwalipa marefa sio bure. Haiwezekani uite press kwa ajili ya kuizungumzia Simba na ukataja vipengele kwamba ana sababu 9 au 10 za kupendelewa Simba. Hii inaundwa kamati ya kuipendelea ya kuwapitia marefa kwa njia ya nyuma. Sasa ole wao, Babla yupo, mama anaupiga mwingi sana. Tutawaona popote atapokanyaga, mguu kwa mguu, teke kwa teke, meno kwa meno, jino kwa jino, pua kwa pua. Lazima mwaka huu wapigwe. Au ndo Simba moja, Simba nguvu moja.
Walizungumza kwamba mwaka jana baada ya Haji Sunday Manara kutoka upande wa Simba kuingia upande wa watani wenu, yani upande wa Yanga, asika akisema kwamba sisi hatutakuja kudili na kuwalalamikia TFF, kuwalalamikia bodi ya ligi, kuwalalamikia marefa. Sisi tutakachofanya ni kufanya kazi na ubingwa tutachukua, yani tutachukua, watachukua wananchi. Leo Manara bwana ameongelea vitu ambavyo alisema hata kuja kuviongelea.
Ndio nauliza, kwani Yanga wanasemaje kwa hili lililotokea? Kwa sababu tunajua kabisa mwanzo walilalamika sana, waliwaambia kwamba hakuna kulalamikia jambo lolote kwa marefa wala TFF. Sasa ajabu, leo tarehe 8 mwezi wa pili wamefungua kamati ya kuwalalamikia marefa. Huyo huyo Manara aliyotoka kuzungumza kabla ligi kuanza, wakati anakabidhiwa usemaji pale Yanga, alisema mara hii sisi kazi yetu ni kushinda na kuchukua ubingwa. Na alishangaa, povu la nini la Manara? Hili povu ni la nini? Wakati ulitangaza kwamba mara hii hakuna kulalamika, kwa nini sasa unaanza kufungua kamati ya kuijadili na kujadili marefa na TFF? Sio fair. Mpira bwana, mpira ni fair play. Mpira ni fair play. Cheza mpira tuone unacheza. Kama uchezi mpira, kuna watu wanaopiga mwingi kama Simba. Simba tunaupiga mwingi bwana, lazima kombe tuchukue. Hapa kuna nini bwana?
Hatari sana bwana.
Naam.
Yanga na mechi bwana na Mtibwa Sugar.
Naam.
Labda watakuwa wamechungulia kidogo kuona huko mbele mbona kama kugumu hivi.
Yes.
Tunaenda kule kule ambako Simba kule alishikwa shati, kule kule kwenye bonde la mpunga, kule kule kwenye mashimo ambapo wananchi walifurahi sana kwenye mechi ambayo ilichezwa kule kati ya Mtibwa Sugar na Simba. Basi kama wananchi wamechungulia hivyo kwa kule kugumu kule, tuanze kuliibua mapema hili.
Kwa kweli hili linawastua sana. Walitucheka sana sisi wakati tunaenda kucheza pale Manungu kwenye ile shamba la mpunga, wake sio uwanja. Sasa wao ni zamu yao. Sasa tutapambana, lazima apigwe. Lile shamba la mpunga ule sio uwanja. Tuliwaambia kabisa uwanja sio sawa. Hili ni shamba la mpunga. Leo wanapeleka wao, wanaanza kulalamika, na najua kabisa Yanga atoki.
Yanga atoke kwa Mtibwa.
Yanga atoki, atapigwa tu. Kwa Mtibwa Yanga atoki, lazima atapigwa.
Bwana.
Lazima atapigwa. Ule ni utopolo, tutopolo utopolo tu. Hawana kazi. Kama Bumbuli na Manara Watapigwa tu. Kuna nini pale? Hawana kazi. Hawana jipya kwanza Yanga.
Kuna Mayele lakini.
Mayele ana goli ngapi jamani? Haya mambo yanatuchekesha. Hivi vitu ni vya ajabu kabisa. Unajua huu mpira wetu tunashinda kuelewa. Leo eti Mayele akatoke mchezaji bora wakati ana goli moja kwenye ligi kwenye mwezi uliopita. Kuna mchezaji ana goli mbili na assist mbili. Kwa nini asitoke mchezaji bora? Haya mambo ya aibu kabisa. Sasa tunawaambia kabisa Yanga kwa Mtibwa atoki.
Yanga kwa Mtibwa Kesho kutwa mnacheza kimataifa pia.
atoki.
Nyie hivi.
Sisi bwana
nasema wanasema hawatoki, wanakuja kuwashangilia wale wakubwa.
Sisi kimataifa, unajua mpira wa Simba, pira la Simba tunavyocheza kimataifa, unajua tunafunguka. Sio pira kama hili la Kitanzania. Hili pira la Kitanzania la kitoto. Wewe filimbi ikipiga tu pie, wachezaji wote 12, wale 10 wote wanarudi nyuma, inakuwa kama rede. Uwezi ukafunguka mpira ule. Sasa wanakutana wakubwa kwa wakubwa, wanacheza mpira wa kikubwa. Timu ya Simba ni timu kubwa, tutacheza mpira wa kikubwa, ni wa kisasa. Simba bwana biliani, minyama minyama. Hiyo ndio itafunguka minyama minyama, yani misambusa minyama kila kitu. Njoo Jumapili tarehe 13 saa 10 jioni, tena kiingilio cha bei rahisi tu. Tukajae wana Simba. Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja. Bwana, huo ni shabiki wa Simba aliyelia, lakini pia ni kiongozi katibu wa tawi la Kigamboni moja. Huyo anajulikana kama Marunda Simba, mzee Marunda Simba. Hongera sana mzee wangu, ujuzi unataka kukupiga pale Taifa, lakini bahati nzuri nikaona ukilichoropoka, lakini uliibua mjadala kidogo.
Niliibua mjadala na mjadala nasema umeenda vizuri na nashukuru kwamba kimeeleweka, ujumbe umefika, mpira unachezeka, tunafurahi na ushindi, tunashinda na tunaingia uwanjani kwa furaha. Na Jumapili tunauona mpira utapigwa mwingi.
Unahisi kwa nini wana Simba wenzio walitaka kukupiga?
Waliona nimenyoka kwenye ukweli, na ukweli siku zote si unauma bwana.
Bwana mzee wangu asante sana.
Na mimi nashukuru, mimi ni Malunda Simba kutoka Kigamboni. Karibuni sana.
Asante.